Naam, barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Naam, nilikuwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo la Muislamu kumpendelea Muislamu mwenzake. Nikasoma maneno ya al-Imam al-Hafidh bin Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi kuhusiana na jambo hilo kwamba Ibn Rajab al-Hanbali akasema hili jambo haliwezekani kupatikana kwa mtu kumpendelea ndugu yake isipokuwa itakapokuwa moyo wake umesalimika, bimaana umesalimika kutokana na vifundo na chuki. Utakapokuwa tayari wewe ushaondosha chuki katika moyo wako, ushaondosha kifundo katika moyo wako, basi hii hadithi hii basi mahala pake kufanya kazi ndio hapo itafanya kazi hadithi hii endapo wewe utakapokuwa moyo wako umesalimika na chuki na uadui kwa ndugu yako. Ndio unaweza wewe kutamani ndugu yako akipate kile ambacho wakipendelea nafsi yako ikipate. Kama wapenda mke mzuri, basi utapendelea ndugu zako naye apate hivyo hivyo. Chakula kizuri unachokula wewe, nyumba nzuri unakaa wewe, yale mambo mazuri ya khairat ambayo unayatamani wewe yakupate, basi waweza kumwombea ndugu yako, lakini utafanya hivyo endapo moyo wako utakuwa umesalimika. Moyo utakapokuwa tayari umejawa na uadui na chuki na uhasidi ndani yake, basi wewe huwezi kumwombea ndugu yako isipokuwa kumwombea mabaya. Hayo ndio makusudio ya kile ambacho nakizungumza. Barakallahu fikum.